Mwenyekiti, asante sana. Waheshimiwa wabunge, ukisikiliza kama tulivyosikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais tarehe 15 mwaka jana, utagundua kwamba alikuwa anatoa dira na mwelekeo wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Hilo ndio liko kwenye hotuba yake. Cha pili, alikuwa anaeleza miaka mitano ya kwanza ya kutekeleza dira yetu ya maendeleo ya mwaka 25 2050. Kwa kifupi, yaliyomo humo yanagusa sehemu tatu. Kwanza, uchumi; pili, ajira; na tatu, ustawi wa jamii au ustawi wa taifa letu. Tokea tuanze mjadala huu, imethibitika kwamba kila mbunge anakiri kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yake wamefanya mengi sana kwenye majimbo yetu. Tunampa hongera na pongezi nyingi. Ukiangalia hata wakati wa kampeni zetu, kila kitu kina umuhimu kwa wananchi wetu, lakini kwa miaka mitano ijayo vyenye umuhimu zaidi ni vitatu: maji, umeme na barabara. Sisi Musoma Vijijini, Mheshimiwa Rais tunamshukuru, tulimpelekea maombi na akaanza kuyashughulikia. Kuna barabara ya kilomita 92 tumeshajengewa kilomita 5. Kuna miradi miwili pale, moja wa tenda ya kilomita 40 na nyingine ya daraja la Mto Suguti. Bado tunaendelea kufuatilia ndani ya serikali na tunaomba fedha zipatikane. Kwenye mchango wangu nitakuja kueleza umuhimu wa kutafuta vyanzo vipya vya fedha vya miradi mikubwa kama hii. Wakati waziri wa ujenzi akijibu, karibu kila mbunge hapa ana mradi ambao anaomba utekelezwe, lakini fedha hazitoshi. Kwa mfano, mi barabara yangu kilomita 40, yani nusu, halafu na daraja la Mto Suguti nahitaji bilioni 80 litekelezeke. Cha pili tulichomuomba Mheshimiwa Rais akakubali ni bwawa la umwagiliaji kubwa la Bugwema, na mkandarasi amepatikana. Tunaomba tu serikali iendelee kutafuta fedha, mkandarasi aanze kazi, gharama yake ni karibu bilioni 42. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tukijadili hapa tunapaswa vile vile kuja na mawazo ya kutafuta fedha za miradi mikubwa kama hii. Mimi miradi miwili tu jimbo la Musoma Vijijini naiomba serikali ipate bilioni 120. Kwa hiyo tuwe wavumilivu wakati tunaomba maombi haya serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuongea ya jimbo, nije ambayo ni makubwa kidogo ya kitaifa. Maana yake ukweli ni kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais ni vizuri kuongelea jimbo lako tu, lakini nadhani nia hapa ni kutoa ushauri wa miaka mitano na miaka 25 inayokuja. Kwa hiyo dira yetu tunaanza kuitekeleza toka hii budget. Ili tutoe mapendekezo mazuri kwa serikali, lazima kwanza tujue hali halisi ya nchi yetu. Na kwa kuwa tunashughulikia wananchi, waheshimiwa wabunge, tunavyojadili lazima tuweke maanani wingi wa Watanzania kwa sasa. Mwaka huu tuko Watanzania milioni 71. 2030 tutakuwa Watanzania milioni 80. Mwaka 2050 tutakuwa Watanzania milioni 140.
Hii ni muhimu sana kwenye mipango hata ambayo tutaanza kujadili wiki ijayo. Lazima ujue population ya taifa lako. Cha pili ambacho tunapaswa kukijua na mara nyingi hatukijadili ni population density. Ni watu wangapi wanakaa kwenye square kilomita moja. Sasa hivi ni watu 80 per square kilomita. 2030 watakuwa watu 85.4 kwa square kilomita moja. Na mwaka 2050 watakuwa watu 146 kwa kila square kilomita. Hii ni muhimu.